Unawapotezea watu muda, unawafanyia nini? Hivi huoni aibu? Unawapotezea watu muda, unawafanyia nini? Hivi huoni aibu? Unaweza ukapigwa. Huwezi kumpotezea mtu muda. Yaani mfano ndio nimekutana naye. Kwanza mimi nitamtafuta.
Ati?
Namtafuta mimi yule. Nitamtafuta. Nimkunje tu yani, nimtandike au nimbusu. Unajua kuna hasira zingine unaweza usimpige mtu kambusu tu, afu ukamwacha.
Huyu Makonde.
Aibu.
Huyu Makonde.
Yaani alifanya hapo vitu unaweza ukapunguza hata viewers.
Ngoja, kwa unatamani.
Kitu kimeshamharibia. Hii ishamharibia. Fungua, angalia, watu kila mtu analalamika, unapotezaje mtu muda?
Kwa hiyo unatamani mkwide kabisa.
Nimkunje, yani mkunje kwanza afu nimtandike. Yaani kama vile alivyoingiaga hapo uwanja wa Taifa hapo kamba zikakatika akaanguka vile. Yani kitendo kama kile nimshtue ili awe na akili. Unajua unaweza kumpiga mtu kibao hivi akaona akashtuka, mtu kama amelala. Unajua kuna mtu akipata ajali akaanguka kwenye gari kagongwa pikipiki anakuwa kama Zubai. Mwingine anakuambia naomba maji ninywe, ukimpa unaweza kumuua. Hasa unachukua
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Yes, bana mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kuenjoy hapo harakati zetu, au sio? Jambo kubwa ni kwamba mwanamuziki Harmonize Konde Boy aliamua kumuondoa pale mwanadada Anjella kwenye lebo ya Konde Gang. Nipo na mshikaji kutoka lebo ya WCB ambaye anakwenda kuzungumza kwenye microphone za PTV Tanzania. Bwana Kasonso, mambo vipi?
Yehe, unyama mwingi, unyama mwingi. PTV for life, PTV kwa maisha.
Sawa, bwana mwanamuziki Harmonize aliamua kumuondoa mwanadada Anjella. Wewe unaizungumziaje hii?
Kilandage hawezi kuwasimamia wasanii, nishakwambiaga. Kilandage hawezi kuwasimamia wasanii, nishakwambiaga. Uwezo hela hana. Sasa kachukua wengi wakina si Ibla nani, anataka kushindana na babake. Kumbuka maneno yangu ya kwanza nilikwambia anashindana na babake. Ni vitu ambavyo huwezi. Na kinachofuata na magari sasa anaanza kuuza moja kwa moja. Moja moja. Sio moja, kuna ile moja limeandikwa Kajala mbele pale. Ile Kajala jina tu lakini kadi haijaandikwa Kajala. Unajua Kajala naye atakuwa na akili. Sawa? Pale imeandikwa Kajala lakini kwenye kadi sio Kajala. Ataanza kuuza moja, ameishiwa. Hana kitu sasa hivi bwana mdogo.
Makonde hana chochote.
Kilandage mimi sisemi, kinasema tu Kilandage hana kitu. Ndio maana anaanza kuwapunguza. Kwa kusema unawafukuza si unawatoa, hiyo ni aibu tu ya mtaani. Anaficha vitu fulani, lakini hana kitu. Sasa hivi hela hana.
Hana chochote.
Hana hela sasa hivi.
Kwani una ugomvi na Harmonize? Una ugomvi?
Mimi sina ugomvi naye, lakini kwa sababu hanaga adabu. Anaga adabu na anasemaga kila siku, mheshimu mtu ambaye umemkuta. Kuna ile mzazi ambaye mfano mzazi umemkuta duniani. Lakini wanasema mzazi ni Mungu wako wa pili. Kwa sisi wa Kristo tunaoamini, mzazi ni Mungu wa pili. Kwa hiyo ina maana kwa Diamond si ni kama mzazi kwake. Kwa nini alikuwa anamuita baba? Sawa, angetulia, angekuwa kwa adabu. Hadi sasa hivi ameishiwa. Kama sasa hivi tunaona Anjella ameondoka, ina maana ana hela. Angekuwa na mahusiano mazuri na Diamond na WCB, asangeenda. Kwa sababu hata bosi wake mwanzo babake alikuwa anampenda. Diamond alikuwa anampenda kweli Harmonize. Lakini angekuwa ameondoka vizuri bila kuambiana tupimiane mkono, si tu leta mkono, si tufanyaje vitu vya. Lakini bado mtu amekaa kimya, na nishakwambiaga Diamond huwa ajibu, ametulia, anafanya mambo yake.
Kwa hiyo Makonde amewapotezea muda vijana.
Amewapotezea muda, afu hakuna alichowasaidia. Haya, amewasaidia nini?
Aliwaahidi mambo mengi sana.
Iko wapi? Aibu zile, afu kwa mtani aibu, unafanya vitu vya aibu vile. Unawapotezea watu muda, unawafanyia nini? Hivi huoni aibu? Zuchu anataka muda si mrefu anaenda kukiwasha Marekani. Unajua hujui?
Nani Zuchu?
Muda si mrefu anaenda kukiwasha Marekani.
Wakati huo akina dada wakina Anjella.
Wakina Anjella huko wanachezea miogo. Anakosea sana. Alafu ni dhambi ujue. Kumchukua mtu ni sana wewe unakutana na binti unatembea naye, mwanamke yote ujue anatamani unavyokuwa naye unapomapproach aishi na wewe umchukue umuoe. Unakuja unamchezea, unamuacha. Ndio maana wengi wanalogwa. Sawa, hiyo ndio alichofanya yule. Na ni sasa nakwambia atarudi WCB.
Huyu Makonde
Makonde Kilandage aka atarudi WCB. Kama uamini subiri. Na nishakwambiaga hivi vitu. Si wewe unanioji sana ndugu yangu. Unanitafuta, nimeenda Sumbawanga nimerudi unanitafuta. Niko likizo mwendo kazi nimepumzika sasa hivi bado unanitafuta. Nakwambiaga umeanza kuyaona. Nilikwambia hata kwa machawa H baba yule sasa hivi amekuwa ametulia. Hata kama kaenda na kibukta katulia sasa hivi. Amebakia nani? Dokta. Kumbuka Ndio aliyebakia, hamna mwingine. Kwa wote watatulia. Wametulia na maisha na mambo yanaendelea. Ana uwezo bado, amewahi kuondoka. Na aliwahi kuondoka, afu ameondoka kwa dharau WCB. Hizo ndo laana. Diamond ni kama baba. Wewe umeshasikia Diamond amemfukuza mtu? Ushasikia Simba amemfukuza mtu? Rayvanny sikaondoka juzi, umeona amemfukuza? Juzi amesaini mkataba mzuri tu, ni mpaka anamwambia mama, mwanao nimekuwa bilionea.
Bilionea.
Sasa nini unataka?
Sifa zote pongezi kwa nani? Kwa Simba. Ndio Simba naye anajisikia raha. Yule niliyokuwa naye, niliyomtoa naye tajiri. Lakini huwezi kumtukana. Amemtukana sana, hamna za kichwa nyuma kama kile cha airport. Unatoka airport unaita press conference na waandishi wa habari. Unasema mtu eti mchawi. Ameanza kupambana na Diamond kweli. Nyimbo ya kwanza ya pili tunajua, leo unakuja kumsema vibaya. Sio sawa, laana.
Kumbuka siku ya kwanza kabisa ambayo mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy alitoa ahadi kwa mwanadada Anjella kwamba nimekuchukua binti wa watu, nitahakikisha kwamba binti unaenda India, lakini hatujaona kabisa mwanamuziki Harmonize akimpeleka mwanadada India kwa ajili ya matibabu ya mguu wake.
India si alienda na Kajala? Au hujui? Hujui kama India alienda na Kajala? Ilikuwa alipewa tiketi hizi mbili, sawa? Tiketi hiyo ilikuwa asiende na Kajala, aende na huyo aliyemsaini. Lakini mwisho wa siku akaenda na kule ikawaletea shida kwa wale wafadhili wake wale. Sawa, ikamletea shida. Ulitakiwa uje nayo kwa ajili ya kuja kuperform. Anjella yuko wapi? Mbona unatujia na bibi, mapenzi yamezidi. Sawa, kwa kajisahau tena. Alafu kingine shule. Unajua shule alafu na ushauri. Alikuwa anamshauri mwanzo kidogo alikuwa H Baba, sawa alikuwa wabaya, alikuwa anamshauri. Huyu nani Mwijaku, sasa hivi wamekuwa maadui. Haya, anamshauri nani sasa hivi Harmonize?
Kwa hiyo Makonde hajasoma.
Hayo Makonde amesoma shule. Kwanza jina lenyewe Makonde. Hajasoma, angekuwa kidogo hata shule kidogo, angewasaidia walivyo. Alafu unajifunza, kuna vitu vingine vya kujifunza. Mwenzake hamuoni. Utoi nyimbo, sawa? Utoi nyimbo, unaacha wasanii wako wale ambao umewasaini watoe nyimbo. Sawa, ndio wanajulikana, lakini wako chini ya lebo. Lebo yako inazidi kukua. Sasa unavowatoa una lengo lake lilikuwa nini? Sasa kama hivyo umesema alimuahidi nitakupeleka India, si na nini? Haya, hajampeleka. Unajua mimi nasemaga ukweli afu watu wanatukana nini fresh, mimi sikatai, lakini ukweli mtu ukimwambia unafika. Uwezo hana yule kwa sasa hivi ya kusaini wanamuziki. Anawaharibia. Kuna wanamuziki uje mpaka unapoenda kumsaini mtu tayari ashapanda eh? Sijui eh? Mpaka unamfuata Anjella, si wakina Ibra tayari washapanda. Kwa hiyo unavyochukua afu unawafungia ndani. Sawa na Usigeli umemchukua afu Usigeli kazi yake tu kupika tu na nini? Yaani wewe unaenda out, unaenda beach na nini umtoi. Yuko ndani tu mle sana anajifunza nini?
Ndio akina Anjella hao.
Ndio akina Anjella wanatia huruma Anjella. Yaani Anjella mimi mwenyewe nitaka nimchukue. Sema basi kwa sababu mzigo umekata. Nitaka nimchukue nimsaini mimi sasa fuone mambo yangu. Sema mimi kwa sababu sio mbaya, najua muda si mrefu utamuona pale WCB muda si mrefu. Sasa anapokea yule anasaidia. Diamond anasaidia watu ndugu yangu.
Tulikuwa tunaona muda mwingi sana mwanamuziki Harmonize alikuwa akipiga show peke yake. Tulikuwa hatuoni mwanadada Anjella akipanda majukwaa labda ya Mbeya, Bukoba. Hatujawahi kumuona mwanadada Anjella akienda Morogoro kupiga show.
Support uwezi. Wanasema you will never walk alone. Hilo neno wameliongea Liverpool. Uwezi kutembea peke yako. Bata wanatembea, dume na jike, njiwa wanatembea wawili. Sasa Anjella anaendaje bila msaada?
Kumalizia, mwanadada Anjella ameshaondolewa pale kwenye lebo ya Konde Gang. Labda je, huko anakoenda unampa neno gani la matumaini? Mpe neno moja la matumaini ama la kumjenga Anjella.
La kumjenga yani, kwa sababu anajua mziki eh? Kwa sababu anajua mziki. Kwa hiyo mimi sishangai, sio mgeni yule kwenye mziki. Kwa hiyo kwenye ukimpa kolabo na mtu anafanya vizuri. Yeye mwenyewe kama yeye anafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nampongeza aendelee, asife moyo. Yule mshamba tu kampoteza muda, na angekuwa anajua mwanzo angekimbia, angehamia huko sehemu nyingine. Sasa tayari kashapoteza muda, lakini hajapotea bado. Bado binti mdogo, bado anakuwa. Aache tu mambo mengine. Sasa hivi nao wanakuja watu wengi wengine wanaume nao watampoteza, hamna kitu sasa hivi ana stress. Ukishamfuata tena sasa hivi atajiachia kwenye mapenzi, watamdanganya, watampa na mimba. Aachane na hivyo vitu kwanza, atulie. Tunamtafutia kazi. Tutaongea na wakubwa huko, tutamtafutia kazi, kwa hiyo mwambie atulie. Kwa mimi namshauri hivyo, ni mwanamuziki mzuri atulie. Ila nampa pole, kapotea. Pale alikuwa ameingia choo cha, anasema choo cha Masai, unakuwa na mashuka ametundikwa hivi. Kwa hiyo ni hilo tu.
Kwa hiyo mwanadada alikosea kwenda pale.
Pale yani alikosea, yani pale alipotea njia. Lakini ndio hivyo, kutokana na kila ndage alivyokuwa mwanzo, maneno yake nitakupeleka hivi, unajua unapoenda kutongoza unaenda na sound eh? Kuna sound nyingi, swaga nyingi unaenda nazo.
Swaga.
Sasa lazima uingie na mwanamke ni mwanamke tu, hata kama ukamuita kwenye kusaini kwenye mambo ya muziki, lakini ni sana unavyomtongoza. Kwa akimuona vile anaweza na magari nini, anajua huyu anaweza kanisupport, lakini hajamsupport, amempotezea muda. Kwa hiyo
Pamoja sana bwana Kasonso One.
asante sana mwanangu.
Bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka umeelewa na umeona kitu ambacho blaza hapa Kasonso One amezungumza vitu.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania